Mmeenda kucheza na Zalan FC. Je, mechi imejipangaje?
Hii mechi tumejipanga kama mechi zingine. Tumejipanga kama mechi zingine na tuna hakika kesho tunapata ushindi wa kutosha tu. Ila usajili wake ulikuwa tayari ushakamilika, ilikuwa inasubiriwa tu taratibu za kutangaza tu TFF kwamba Kisinda ni mchezaji halali wa Yanga Afrika. Kisinda hajasimamishwa. Kisinda kusimamishwa. Na kukosekana kwa Kisinda kesho sio tatizo, kwa sababu Yanga ina brandi kubwa. Ina wachezaji wakubwa na ina wachezaji wenye maamuzi wa kupata matokeo mara moja. Kwa hiyo kukosekana kwa Kisinda kesho sio tatizo kubwa kwamba Yanga itafeli kutoka kupata ushindi. Sio kweli.
Wanasema kwamba tarehe 13 Aziz Ki aliamua kutoa nuksi katika goli lake la kwanza tangu aingie Young African. Je, kwa hii mechi ya kesho mna imani naye tena pia itakuwa ndo yale yale ama nuksi zitakuwa zishaondoka?
Nadhani ushasema kashafungua tayari. Kwa hiyo utakuwa mwendelezo utakuwa pale pale kwa sababu kashafungua tayari. Sisi kwa mimi siwezi kuongelea masuala ya Simba. Simba siwezi kuongelea, ingawa Simba ni mtani wangu, lakini siwezi kuongelea masuala ya Simba. Mimi naongelea kama timu yangu, kama Yanga Afrika, kama Yanga Afrika. Simba siwezi kuongelea.
Maana nao amepata chance ya kuongelea, kwa nini mshinde kuongelea?
Unajua kila mtu na mtazamo wake. Kila mtu na mtazamo wake anavyojisikia. Lakini kwa mimi binafsi siwezi kuongelea Simba. Mimi niulize habari za Yanga nitakujibu.
Kwa maana kwamba kwenu nyinyi kuongelea wapinzani haiwezekani.
Kwa mimi sio kwa mimi yani. Siwezi kwa upande wangu siwezi kuongelea wapinzani.
Kwa upande wako.
Mimi niulize habari za Yanga nitakwambia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafari Kosa, katibu wa tawi la Yanga Chang'ombe maduka mawili.
Nimekutana na kiongozi mkubwa.
Yes.
Acha niseme nayo kwanza.
Sawa.
Kuelekea mechi yenu ya kesho, kwa nyinyi wenyewe mnavyoona kwamba timu yenu haijawahi kupoteza hata msimu mmoja tangu inavyoanza, kwa hiyo kwa kesho mmejipangaje?
Kesho wembe ni ule ule tu. Wembe ni ule ule. Hatuna utani, hatuna masiala tunapokuwa uwanjani. Timu yetu iko vizuri, imejipanga na tuna uwezo. Tuna uwezo.
Kwa hiyo wembe hauishi makali.
Yaani kwa kifupi wembe ule sijui, sio kuishi hata kupungua, sijui kama utapungua makali. Kwa sababu leo hii Yanga sifikirii kwamba eti kuna timu inaweza ikaje ikasumbua au ikatufananisha na Yanga kwa kipindi hiki, hakuna. Hakuna. Kwa hiyo kwa kifupi kesho tunategemea ushindi tena mkubwa, sio ushindi mdogo. Na sisi hatushindi tu hivi hivi, tunakuchezea na mpira. Tunaucheza mpira mkubwa na tunakufunga, alafu tunadharau. Tukishinda kuna muda tunapiga sambusa tu. Mpaka kuna baadhi ya timu zinagoma, yani hazitaki kupanda. Unaona bana, ndio mpira wa Yanga sasa hivi. Yanga iko tuko vizuri sana yani.
Ila Zalan pia iko vizuri, sasa sijajua kwenu nyinyi mmejipanga nao vipi.
Zala ni wako vizuri lakini si kwa Yanga. Yaani wako vizuri labda kwa timu zingine, si kwa Yanga. Kwa Yanga haiwezi.
Kwa hiyo ina maana akija aondoke salama.
Ataondokaje salama? Ukija kucheza na Yanga jua wazi lazima ufe. Lazima ufe. Yanga haina masiala sasa hivi. Tuna mechi takriban 40 na za ligi bwana. Unaona bwana? Hakuna games tumefungwa. Unaona? Huwezi kuifananisha na timu yoyote Tanzania. Umenielewa? Sasa hivi Yanga inafananishwa na timu za Afrika, za duniani huko. Sio za hapa. Sio kasilisha kuwa sana yani.